Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri. Mambo yako binafsi yanasemaje? Kama uko poa na mimi pia najisikia poa. Binafsi najisikia furaha sana tunapokutana hapa tukiajadili mambo mbalimbali ya kimichezo. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama. Hili ni swala ambalo kimsingi alihitaji tuzungumze mazungumzo mengi sana. Kila mmoja anajua kwamba Ligi Kuu Tanzania imesimama, na imesimama kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea pale Zanzibar, na michuano hii itakamilika tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo ikishatamatika mwezi wa pili tutakuwa na michuano ya CHAN. Hii ni michuano ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza soka la ndani. Kusema kwa maana hiyo wachezaji wetu watakuwa bize, lakini pia kwa ajili ya kupisha michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea, waliitwa wachezaji ambao hawachezi kwenye vilabu vya Simba na Yanga kwa sababu michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika na Kombe la Shirikisho inaendelea, kwa wasingeweza kuwaita. Kwa wachezaji wakimaliza michuano ya kimataifa ambayo kimsingi inaisha tarehe 18 na tarehe 19, hatua ya makundi, wanapata mapumziko wakiendelea kujitafuta kwa ajili ya kucheza michuano ya CHAN ambayo itakuwa inaendelea mwaka huu. Na uzuri ni kwamba Tanzania, Kenya na Uganda ndizo zitaweza kuhost hiyo michuano kama ambavyo itakavyofanyika mwaka 2027 pale ambapo utakapohost michuano ya mataifa ya Afrika. Sasa nadhani kama ulikuwa unajiuliza kwa nini ligi imesimama, umeshapata majibu. Wakati ligi imesimama kama hivi, ndio wasaa mahususi kwa ajili ya kujenga na kuboresha vikosi vyetu, kwa sababu dirisha liko wazi pia. So timu mbalimbali zimekuwa kwenye series ya kuendelea kufanya uchambuzi na uchanganuzi ni maeneo yapi ambayo yana upungufu na wanahitaji watu. Kwa maana hiyo, tukikitazama kikosi cha Young Africans ambacho kwa sasa ndicho kinachozungumzwa sana kwa sababu kipo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wanacheza football nzuri na walifanya maboresho kwenye kikosi chao hususan kwenye eneo la kocha. So Young Africans pia wanahitaji kufanya maboresho mpaka uwanjani, kwa maana kwenye baadhi ya maeneo. Na kwa mujibu wa msemaji wa kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe, Young Africans kwenye hili dirisha dogo watasajili wachezaji wasiozidi watatu na wasiopungua wawili. So wanaweza wakawa wachezaji watatu ama wanaweza wakawa wachezaji wawili. Na mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, I mean ameshakamilisha uhamisho kuingia kwenye kikosi cha Young Africans, ni pamoja na huyu mchezaji Israel Patrick Mwenda. Yeye tayari ameshaingia kwenye system ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo huyu anasubiri tu baadhi ya vitu kadhaa vikamilishwe aweze kucheza. Sasa hivi hachezi, nitakwambia kwa nini hachezi. Mchezaji mwingine ambaye nimekuwa nikikufahamisheni kuhusu yeye kwamba huyu kwa sasa ni mchezaji wa Young Africans tangu akiwa kwao DRC Congo. Nimekuwa nikikupa taarifa zake sana. Sasa hivi amefika hapa, sasa hivi amefika hapa, sasa hivi amefika hapa. Huyu mchezaji alikuja nchini mwaka jana mwezi wa 11, akaondoka mara baada ya mazungumzo ya awali. Baada ya kuondoka akaenda kukamilisha baadhi ya taratibu, alirejea nchini. Yanga amecheza tarehe ngapi? Wamecheza tarehe 4, aliingia nchini tarehe 3, na tarehe 4 huyu mchezaji alikuwa uwanja wa Taifa. So alishuhudia game ya Young Africans. Wapo baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa hapa nchini walikuwepo uwanja wa Taifa na baada ya siku kadhaa wakatambulishwa. Hao wachezaji ni pamoja na Pacome Zouzoua, kabla ya kutambulishwa tulimuona uwanja wa Taifa. Elie Mpanzu kabla ya kutambulishwa tulimuona uwanja wa Taifa. Nani mwingine? Duke Abuya kabla ya kutambulishwa tulimuona uwanja wa Taifa. So hata huyu alishaonekana uwanja wa Taifa akijiandaa kwa ajili, I mean, akishuhudia mchezo wa Young Africans, na alikuwa amekaa VIP, na eneo ambalo alikuwa amekaa sio eneo ambalo TP Mazembe amekaa. Waweza sema labda alikuja kwa support wanaye wa TP Mazembe. Hapana, alikaa kwenye eneo walipokaa viongozi wa Young Africans, na kwa wale ambao waliweza kushuhudia alikuwa amekaa karibu na baadhi ya viongozi muhimu sana wa kikosi cha Young Africans. Huyu ni mchezaji ambaye nishamzungumzia, lakini mpaka sasa hivi Young Africans kama timu hawajatoa taarifa ya kwamba wamekamilisha usajili wa huyu mchezaji au la.
Lakini pia hata yeye mwenyewe hajatoa statement yoyote, ijapokuwa mpaka sasa hivi huyu mwamba yupo hapa nchini na amekuwa akiendelea na harakati zake. Na hiyo tarehe 4 kabla ya mchezo alifika pale Salamanda kwa ajili ya kukutana na Engineer Hersi pamoja na GSM, na kocha wa Young Africans yeye mwenyewe ameshampitisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye anadhani wanaweza wakaisaidia Young Africans. Si mwingine huyu anaitwa Jonathan Kapela Ikangalombo. Huyu ni mchezaji ambaye tayari Young Africans wanaweza kukamilisha usajili wake kama mambo yataenda vizuri. Lakini kama wakikamilisha uhamisho wa mchezaji, hao wachezaji watacheza lini? Hilo ndo swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Je, Ikangalombo akitambulishwa sasa hivi, tuna uhakika kwamba atacheza kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Omdurman utakaopigwa tarehe 12, maana yake siku 6 kutoka hii leo. Israel Patrick Mwenda ni lini atakapocheza, atakapoingia kwenye kikosi cha mwalimu na kuonesha kila alichonacho? Ni maswali ambayo wana Young Africans wengi wanajiuliza na hayapati majibu. Hampati majibu kutoka kwenye uongozi wa Young Africans, na kwa sababu kubwa moja, Young Africans wana deni ambalo bado hawajalilipa kule TFF, I mean kule FIFA, na hili ni deni la mchezaji wa kufahamika kama Augustine Okrah Magic. Na si deni lake tu, kuna madeni ya watu wengine ambao walienda kulalamika, lakini deni la mtu ambaye amekuwa akizungumzwa mara kadha wa kadha ni pamoja na Augustine Okrah ambaye alisajiliwa na Young Africans kwa kandarasi la miaka 2. Mara baada ya mwaka mmoja Young Africans wakaachana naye kwa akimwambia kwamba atamlipa pesa yake taratibu taratibu. Kwa kipindi cha miezi mitatu mitatu atakuwa amemaliza pesa yake. Walimpa pesa katika mwezi wa kwanza tu. Ile miezi mitatu ya kwanza, miezi mitatu iliyofuata hakupewa, miezi mitatu iliyofuata hakupewa, akalalamika, akujibiwa, akaenda kwenye kamati mbalimbali akujibiwa, mwisho siku akaenda kasi kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo, na huko pia wakaamua kutoa taarifa kwa Young Africans kwamba amepewa siku 45. Wasipomlipa maana yake Young Africans watafungiwa kusajili dirisha moja. So huyu mchezaji kumbuka hajalipwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama hajalipwa, Young Africans hawawezi wakaingiza mchezaji yote kwenye system. Hawezi kuingiza mchezaji yote kwenye system. Ndio maana watatambulisha wachezaji, watakamilisha uhamisho, lakini kuwatambulisha wachezaji kuanza kucheza ni kitu ambacho kimsingi kinahitaji muda kidogo ili waweze kuingia kwenye system na wachezaji waanze kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukijue. Iwapo Young Africans watakamilisha malipo ya mchezaji, maanake tayari ni kwamba watakuwa wanaweza kuingiza mchezaji kwenye system na huyo mchezaji anaweza kucheza. Mind you kwamba Young Africans wana mchezo ambao utafuata tarehe 12 ya mwezi wa kwanza dhidi ya Omdurman, ambapo kwenye hiyo game itakuwa ni game big. Young Africans watahitaji kushinda, lakini pia na Omdurman ambao watakuwa wanahitaji kushinda ili wasije wakaibishwa. So tunasubiri kuona kama Young Africans wataweza kulipa hiyo fedha kwenye hiyo kipindi, maana watakuwa tayari kuweza kutambulisha wachezaji wao. Asante and bye bye.